إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه خير كله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بعث رحمة ومعلما وميسرا للعالمين، بلغ الرسالة أدى الأمانة، جاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ametumulizwa kama mwalimu wa umma hii, na kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametumulizwa kama mwenye kufanya watu wepesi wa umma hii, umma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakika ameifikisha risala alayhi salatu wassalam, ametuacha katika hoja ambazo kwamba ziko wazi, hoja ambazo kwamba usiku wake ni sawa sawa na mchana wake, bimaana tunaonana na tunayaona hoja alizoziacha ziko wazi, amepambanua alayhi salatu wassalam. Ametuacha hakuna hata jambo ndogo ambalo kwamba mwanadamu anaweza dhania kwamba halina umuhimu, lakini alayhi salatu wassalam amelifundisha. Ndiposa mmoja masahaba anasema hata kwenda chooni alayhi salatu wassalam ametufundisha jinsi gani kwenda chooni na jinsi gani ya kutoka, na ni lipi ambalo kwamba linatakiwa kwa Muislamu kulifanya anapoenda chooni. Hii ndio dini ya Kiislamu, dini ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameisifu kwamba ni dini iliyokamilika kwa hujja zake, na ni dini ambayo kwamba hatoikubali siku ya Kiyama dini nyingine ila ni dini ya Kiislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wale ambao kwamba watakaoshikamana na mshikamo wa kwamba wao ni Waislamu na watakufa na msimamo kwamba wao ni Waislamu. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah astafa min alkutubi kitabahu wastafa min kalamihi wastafa min hadi wa irshadi hadi nabii sallallahu alayhi wasallama. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika miongoni mwa sunna za Allah na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kufadhilisha katika mambo, kuwekea jambo moja umuhimu ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala amechagua katika vitabu kitabu chake ambacho ni Qur'an. Vitabu ni vingi na faida ziko nazo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akachagua katika vitabu kitabu chake ambacho ni Qur'an, na akachagua katika maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni maneno ambayo kwamba ni matukufu.
Na akachagua katika uongofu na katika uongozi na katika muongozo, uongozi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika akatufadhilisha baina yetu na akafadhilisha katika viumbe vyake moja juu ya nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewaumba wanadamu, lakini ndani ya wanadamu Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha baina yao. Na kadhalika mwanadamu huyu anaishi ndani ya miaka na anaishi ndani ya miezi na masiku na masaa na madakika na masekunde, na Allah subhanahu wa ta'ala zote hizi amezifadhilisha ndani yake. Ibadullah, kama vile mlivyosikia mada yetu ya leo biidhnillahi ta'ala itakuwa ni mada kuhusiana na miezi mitukufu. Vile tulivyosema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha viumbe vyake, na himaanishi pengine mimi kuwa mbele yenu kwamba mimi ni afdal kuliko nyie, abadan, bal ana min tulaibikum, bali mimi ni katika mwanafunzi wenyu, bali wanafunzi ambao kwamba ndio wanaoanza katika kuitafuta ilmu, bali wako miongoni mwenyu ambao kwamba ndio afdal kuniliko na wana haki ya kuketi hapa na kuwaelezeeni qala Allahu wa qala ar-rasul wa qala as-sahabatu hum ulul irfan. Hao ndo wana haki ya kuelezeeni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema kadha, alayhi salatu wassalam amebainisha kadha, na masahaba kadhalika wakafahamu kwa ufahamu kadha. Hao ndio ambao kwamba wako na ubora zaidi wa kuketi hapa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amejalia dakika hizi chache bas niwe pamoja nanyi kufaidishana katika moja au lingine katika yale ambayo kwamba ninayafahamu ama yale ambayo kwamba aliyoniwafikia Allah subhanahu wa ta'ala kwayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye kitabu chake, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Al-aya. وبين هذه الأشهر عليه الصلاة والسلام فيما روى شيخان عن أبي بكرة رضي الله عنه قال: قال رسول عن أبي بكرة رضي الله عنه قال: خطب النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر في حجة الوداع، فكان مما قال عليه الصلاة والسلام: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض السنة 12 شهرا منها 4 حرم 3 متواليات ذو القعدة وذو الحجة أو وذو الحجة والمحرم ورجب شهر مضر الذي بين جمادى والشعبان أو الذي بين جمادى وشعبان. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kutokamana na mada iliyotolewa, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kwenye kitabu chake, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahra, kwa hakika idadi ya miezi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Miezi 12. Yauma khalaqa as-samawati wal arda, ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuna masiku ambayo kwamba aliumba mbingu na ardhi, na katika miezi hii 12 Allah subhanahu wa ta'ala akachagua minha arba'atun hurum, miongoni mwake Allah subhanahu wa ta'ala akachagua miezi minne mitukufu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala kati ya habari ambayo kwamba tutaelezea kwa uzaidi akatwambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenyu ndani ya miezi hizi. Ikhtalafa almufassirun, wenye kufasiri Qur'an wakakhilafiana kwenye dhamir fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani ya miezi hizo nafsi zenyu. Ibn Abbas akasonga na kauli kwamba dhamir inarejelea miezi yote 12, yani miezi 12 ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja, inna iddata shuhuri inda Allah 12. Miezi yote hii miwili amri ya Allah subhanahu wa ta'ala inatakiwa itekelezwe. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenyu. Afwan, msidhulumu nafsi zenyu ndani ya miezi hizi 12. Naye wakasonga mufassirin wengi kwamba dhamir inarudilia miezi minne mitukufu ambayo kwamba ameitaja Allah subhanahu wa ta'ala, minha arba'atun hurum, ndani yake kuna miezi minne mitukufu, kwamba ndani yake msidhulumu nafsi zenyu. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akaja akabainisha, maanake kwenye aya imekuja mujmal, imekuja kwa mpigo mmoja, haijulikani miezi hii minne ni miezi gani, ni Muharram, ni Safar, ni Ramadhan, ni Shaaban, ni miezi gani katika miezi hizi ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia. Ndo alayhi salatu wassalam akaja akabainisha kwenye hadithi ambayo kwamba wameipokea mashekhe wawili Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama Abi Bakrata, anasema alihutubia watu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika siku ya kuchinja, katika hija ya kuaga, katika khutba ya mwisho miongoni mwa khutba za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika siku ya Arafa alayhi salatu wassalam, akawaambia masahaba wake, miongoni mwa maneno ambayo kwamba aliyosema, akawaambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala au Allah subhanahu wa ta'ala amejalia muda au zama kuzunguka, au zama imezunguka. Inna zamana qad istadara, hakika ya zama imezunguka, bimaana mwaka umeenda umefika mpaka mwezi wa mwisho. Kahaiatihi, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyouumba, yani vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyouumba mwaka unaanza na Muharram unaisha na Dhulhijja, ndio anachomaanisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha alayhi salatu wassalam mbele ya hadithi akabainisha alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, as-sanatu 12 shahran, kwamba mwaka una miezi 12, minha arba'atun hurum, miongoni mwake ni miezi mitukufu. Kisha ndo alayhi salatu wassalam akaanza kutaja miezi hizi aliposema thalathatun mutawaliyatun, miezi mitatu inafanana. Na min alasaf kathirun min almuslimin la ya'rifuna hal dakhalat hadhihi alashhur au lam tadkhul ba'da. Katika vitu za kusikitisha, wengi katika Waislamu hawafahamu, je, miezi hizi zimeingia au bado hazijaingia. Akataja mwezi wa kwanza Dhulqa'dati, kama mwezi wa kwanza ni mwezi ambao kwamba tunaishi ndani yake sasa, ambao ni mwezi wa Dhulqa'da. Kisha akafatiliza mwezi wa pili Ambao ni mwezi baada yake ambayo ni Dhulhijja, ambao ni mwezi ambao kwamba inafuatilia ibada ambayo kwamba ni tukufu, ibada ya Hijja, ambayo ni miongoni mwa ruknu min arkani lislam. Ni ibada ambayo kwamba ni katika nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Kisha na akataja mwezi wa tatu ambao kwamba ni Muharram, na ambao ni mwezi ambao unafuatilia baada ya Dhulhijja, nao ndio mwezi wa kwanza katika miezi ya Kiislamu. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akataja mwezi wa nne ambao ni mwezi wa Rajab. Ramadhan ni mwezi mtukufu kivyake, kwa utukufu wake, kwa kupatikana vile wanavyosema maulama ndani yake siku tukufu, kwa kushukishwa ndani yake kitabu ambacho kwamba ni kitukufu ambao ni Qur'ani. Alayhi salatu wassalam alipotaja mwezi wa Rajab akasema, wa Rajabun shahru Mudhar, na mwezi wa nne ni Rajab, shahru Mudhar. Hapa alayhi salatu wassalam alikuwa anabainisha kwamba Rajab si Rajab mwingine, bali ni Rajab mwezi huu wa kabila ambayo kwamba lilikuwa linaitwa Mudhar. Manake Makuraish kadhalika walikuwa wanaadhimisha masiku haya, walikuwa wanaadhimisha masiku haya Makuraish, au miezi haya, miezi hizi. Lakini ambao kama ni qawaid au ni qaida au kadhalika ni ada kwa wale ambao kwamba wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wanapoona jambo kwa wao ni zito na wamekatazwa, lakini maadhalika watatafutia sababu ya kuiepuka, na kule wanapotafuta sababu ya kuiepuka ndio inawakujia kadhalika amri iliyokuwa nzito kuliko ile ya kwanza, au inawakujia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni pale Banu Israili walipoambiwa chinjeni ng'ombe, wakajifanyia mambo wenyewe kuwa mazito. Huyu ng'ombe mwanzo ng'ombe wa aina gani nafaa tumchinje? Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kuwafanyia nao uzito, maanake uzito walioutaka wao wenyewe. Kwa hivyo wakawa Makuraish ikifika Rajab na kuona uadui na kabila lingine au watu wengine, wanaambizana, mbona Rajab hii tusiisongeze mbele ya Shaaban, tuifanye mwezi kwamba unakuja baada ya Shaaban ndio mwezi mtukufu kwetu. Kwa hivyo ikawa makabila yote ya Makuraish au ya Warabu wanafanya hivyo, yani wakiona kwamba umefika Rajab na tuna uadui na mtu fulani, lazima tupigane naye. Maanake pia nao kadhalika walikuwa wanajiharamishia kupigana ndani ya miezi hizi mitukufu, walikuwa kadhalika hawapigani ndani yake, ila kabila hili la Mudhar na ambalo kwamba lilibaki na desturi yake, likabaki kwamba Rajab ni Rajab hiyo hiyo moja, wala hawana haja ya kuisongeza mpaka Ramadhan. Ndio waifanya Ramadhan kwamba ni mtukufu kwao, ndio mwezi tukufu kwao. Ndio alayhi salatu wassalam akabainisha illa Rajab shahrun, au mwezi wa Mudhar, wa kabila la Mudhar ambalo kwamba lilikuwa limeiadhimisha mwezi huu wa Rajab na likabaki hivyo hivyo. Ndo alayhi salatu wassalam mbele yake akasema alladhi baina Jumada wa Sha'ban, ambao mwezi huu wa Rajab anaokusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio mwezi ambao kwamba unakusudiwa kwamba ni mwezi mtukufu, ni mwezi baina ya Jumada na Sha'ban, ambao ni mwezi wa Rajab aliyekusudia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Idhan ibadullah, miezi hizi mitukufu tushaifahamu kulingana na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kuifahamu, Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia ndani yake, fala tadhlimu fihinna anfusakum, Basi msidhulumu ndani ya miezi hizi nafsi zenyu, msizifanyie nafsi zenyu dhulma, msifanye dhulma ndani ya miezi hizi. Anasema Muhammad ibn Ishaq, ay fala taj'alu haramaha halalan wala halalaha haraman, msijalie kwamba haramu ndiyo halali ndani ya miezi hizo, wala msijalie kwamba, yani msijalie kwamba haramu ndiyo halali ndani ya miezi hizo, wala msijalie kwamba halali ndiyo haramu ndani ya miezi hizo. Ibadullah, naqifu waqfatan yasira fi hadha al-amr, tusimame msimamo mfupi katika amri hii. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya miezi hizi, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Adh-dhulm kama dhakara Muhammad ibn Ishaq anna adh-dhulma huwa an taj'ala haraman halalan wa halalan haraman, wa kadhalika adh-dhulm an taj'ala au an tu'tiya man la yastahiqu haqqan ghayrahu, au an taj'ala umura fi ghairi mawdi'iha. Dhulm ni kutompa haki yule ambaye kwamba hastahiki kupewa haki, na dhulma ni kujalia vitu katika maeneo ambayo kwamba si ya kwake. Hiyo ndio dhulma ambayo kwamba anaikusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalimu ibadullah matrudun min rahmatillah, ay annahu mal'un. Dhalim ni yule ambaye kwamba ametupwa na kuwekwa kando na kuwekwa mbali na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana annahu mal'un, kwa maana yeye amelaaniwa. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ala la'natullahi ala dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia laana yake juu ya wale ambao kwamba wenye kudhulumu nafsi zao au wakadhulumu wasiokuwa wao. Manake dhulma ya nafsi hiyo ni khas, na dhulma ya asiyekuwa wewe ni shamil. Manake umemdhulumu asiyekuwa wewe, kama vile tunaenda kuiona katika aksamu walizoziweka maulama ya dhulm. Manake ile wakati unamdhulumu asiyekuwa wewe, unamdhulumu yeye na kadhalika unaidhulumu nafsi yako birtikabi almuharramat, kwa kufanya yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza. Falidhalika qala Ibn Rajab al-Hanbali lamma dhakara aqsamu adh-dhulm faqala wa huwa naw'ani, adh-dhulmu ala naw'aini, dhulmu au dhulma, kumdhulumu mtu ni au imegawanywa katika vigawanyo viwili vikuu. Kuna wale wameweka vigawanyo vitatu, lakini almuhimu kuna baadhi ya vigawanyo vinaingia ndani ya wenzio, ili tufahamu katika mwezi huu dhulma ambayo kwamba ametukataza Allah subhanahu wa ta'ala, au katika miezi hizi mitukufu, ili Tuepukane na dhulma ndani ya miezi hizi. Akasema ahaduhuma, moja ya vigawanyo vya dhulma hii ni dhulmu nafs, Muislamu kuidhulumu nafsi yake. Wa a'dhamu fi hadha an-naw' ash-shirk, na kubwa zaidi katika kigawanyo hichi cha mtu kudhulumu nafsi yake ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. An taj'ala lillahi nidda, kujalia Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja na washirika kwenye kuabudiwa kwake, kwenye kufanyiwa taa yake. Hii ndio dhulma ya mtu kuidhulumu nafsi yake. Akataja kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ya Luqman al-Hakim alipokuwa akimuhusia mtoto wake akimwambia inna shirka, alipomalizia akimwambia inna shirka la dhulmun adhim, kwa hakika ushirikina, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala ushirikina, kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala ako na partners katika amri ya ibada, ni dhulma iliyokuwa kubwa. Na kwenye nasiha za Luqman akimwambia mtoto wake, na hapa wazazi wanatakiwa wafahamu haki ya kufahamu kwamba Luqman hakumwanzia mtoto wake na jambo lolote lile, hakumwanzia Luqman na haki yake yeye kama mzazi, lakini Luqman alimwanzia na haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo wengi katika wazazi wanasahau kwamba mtoto wako hawezi akakuheshimu, mtoto wako hawezi akafahamu kadri yako, mtoto wako hawezi akajua jinsi gani ya kukufanyia utiifu kama hujamfunza jinsi gani ya kumfanyia utiifu Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanzo ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha haki ya wazazi wawili. Pale unapoanza kumfundisha mtoto wako tauhid na ukamhadhirisha na shirk, manake Allah subhanahu wa ta'ala amefungamanisha haki yake na haki ya mzazi. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Allah subhanahu wa ta'ala amekata ushauri. Waqada rabbuka, Allah subhanahu wa ta'ala ameamua na kukata ushauri kwamba asiabudiwe yoyote ila ni Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa wazee wawili wafanyiwe wema. Na Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika katika suratul Luqman alipokuwa anatuambia litashkur li waliwalidaika, hata shukrani ya Allah subhanahu wa ta'ala amefungamanisha na shukrani ya wazee wawili. Idhan dhulmu nafs, kuidhulumu nafsi, ambayo ni dhulma ambayo kwamba mtu anamfanyia au anawacha haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni shirki, anashikamana na shirk, na shirk ni dhulma, na dhulma anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi, maana mshirikina yoyote sikwambie kwamba ako na furaha, la. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia furaha yake, ala bidhikrillahi Tatmainnu alqulub, kwa mtajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo nyoyo zinapata furaha na zinapata utulivu. Bidhikrillah. Falidhalika qalu ba'd alulama anna sakinata alinsan muqassam bishay'ain au mukawwan bishay'ain, bidhikrillah wa bizawja, kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mtajo wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kukithirisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala bidhikrillah. Na kwenye aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Hii ni kwa wale ambao kwamba waliooa, Allah subhanahu wa ta'ala anawapatia sakina kulingana na nia zao na kulingana na ikhtiyari zao. Allah ajalie katika ndoa zetu furaha na sakina. Idhan ibadullah, dhulma ya kwanza katika miongoni mwa dhulma alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo dhulma inayokusudiwa zaidi, kwamba fala tadhlimu fihinna anfusakum, kama msidhulumu nafsi zenyu ndani ya miezi hizo mitukufu. Na haimaanishi kwamba ati dhulma imeharamishwa ndani ya miezi hizi, la, bal dhulma kwa kila Muislamu imeharamishwa ndani ya kila mwaka, ndani ya kila miezi, ndani ya kila wiki, ndani ya kila siku, ndani ya kila saa, ndani ya kila dakika na sekunde. Dhulma kwa Muislamu imeharamishwa. Walakin fi hadhihi shuhur ashad, katika miezi hizi dhulma imeharamishwa zaidi, yani kwa msisitizo, kama msizikaribie dhulma za aina hizo. Kwa dhulma ya kwanza ni dhulma ya aina hiyo ya mtu ambaye kwamba anaidhulumu nafsi yake, ya mtu ambaye kwamba anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika haki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akataja Ibn Rajab al-Hanbali kwenye kitabu chake hichi cha Jami'ul Ulumi wal Hikam, aina ya pili ya dhulma, akasema rahimahullahu ta'ala, dhulmul abdi lighairihi, kumdhulumu mja au dhulma ya mja kwa mja mwenzake, mtu kumdhulumu asiyekuwa yeye. Kisha akasema waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi khutbatihi fi hajjati al-wada' inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema Ibn Rajab, yani akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika khutba yake hiyo ya Hijjatul Wada, ambayo ni khutba aliyowahusia masahaba wake na Waislamu kwa jumla, nasiha ambazo kwamba leo hii tumeziwacha. Ndiposa leo katika umma ya Kiislamu watu wanakoseana heshima. Katika umma ya Kiislamu udhalilifu na dhulma juu yetu na ndani yetu imeenea. Leo angalia katika miji ya Kiislamu, katika nchi za Kiislamu, dhulma ilivyoenea kwa Waislamu, udhalilifu ulivyoenea kwa Waislamu. Ni dhulma ya aina gani hiyo ambayo leo hii hata tunashindwa kusuluhisha? Leo inapotokea dhulma kwa Muislamu, anachokimbilia kwamba tuanze mwanzo maandamano. Yani sote hakuna ambaye kwamba anamrudia Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kuondoa udhalilifu ndani yake. Tunaona kwamba kuondoa udhalilifu ni kwa kumtumia mtu au kwa kumwomba mtu, na tunasahau kwamba mwenye kuleta izza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hutuba yake hii ya hija ya kuagana Akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, inna dima'akum, kwa hakika damu zenyu, wa amwalakum, na mali zenyu, wa a'radakum, na heshima zenyu, alaikum haramun ka hurmati yaumikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha, kwamba mali zenyu au damu zenyu, mali zenyu, heshima zenyu ni haramu baina yenyu. Yani hafai Muislamu kumwaga damu ya Muislamu mwenzake, hafai Muislamu kuchukua mali ya Muislamu mwenzake, ambapo kwamba leo imeenea. Leo hata baina ya mandugu, acha undugu wa dini, baina ya mandugu waliozaliwa pamoja wanadhulumiana baina yao. Ndiyo mmoja akasema, kana al-irthu fi zamani salaf yuqassam baina al-ikhwa, ilikuko mirath baina ya mandugu inagawanywa baina ya wale ambao kwamba wanastahiki kupewa ile mirath. Walakin fi zamanina hadha asbaha al-irthu yuqassimu al-ikhwa. Katika zama ambazo kwamba tuko nazo ndani yetu sisi leo, imekuwa ile mirathi inayoachwa na mzazi au na yule ambaye kwamba mwenye kuiacha ile mirathi ndio inagawanya baina ya mandugu. Mbona? Manake huyu anataka kumdhulumu huyu ili yeye ndo achukue mingi. Anacholifanya ni ima atamwendea mganga ama atamwandalia kikosi ya watu ambao kwamba itamuangamiza awe kama jivu. Na hawa ni mandugu ambao kwamba wamezaliwa pamoja na wako na undugu ya Uislamu. Allahul musta'an, Allahul musta'an. Ikiwa mtu haoni haya hata kumdhulumu ndugu yake, mtu haogopi siku ambayo kwamba atenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anamdhulumu yule ambaye kwamba waliolala naye ndani ya tumbo moja. Allahul musta'an. Idhan, dhulma ya pili ni dhulma hii ambayo kwamba mtu kumdhulumu asiyekuwa yeye. Na imekuja hadithi alladhi akhrajahu Muslimu fi sahihihi, ambayo kwamba ameitoa Imam Muslim kwenye kitabu chake cha Sahih, anasema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal. Imekuja katika hadithi ambayo kwamba ameipokea Abi Huraira, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi yenyewe inafungamana na dhulma hii ya pili ya mtu kumdhulumu mja. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema akiwauliza masahaba wake, atadruna mal muflis, mnamfahamu muflis ni aina gani? Mnamjua muflis ni mtu wa aina gani katika ufahamu wenyu? Huni alayhi salatu wassalam anawauliza masahaba wake, je, mnamjua ni nani muflis? Nani ambaye kwamba ameishiwa? Nani ambaye kwamba ni maskini huyu? Masahaba kwa ufahamu waliokuwa nao ambao ni ufahamu wa mwanadamu, wakamjibu qalu almuflisu fina Man la dirham lahu wala mataa. Muflis kwetu sisi, kwa ufahamu wetu sisi, ni yule ambaye kwamba hana shilingi wala chochote. Huyu ndio muflis ambao kwamba waliojibu masahaba ridwanullahi alaihim. Muflis ni yule ambaye kwamba ya Rasulullah hana lolote, hana dirham wala mataa, wala hana chochote kwake yeye. Huyu ndio muflis, ndio muflis kwamba tunamfahamu ya Rasulullah. Na hata mtu wa kawaida leo akiulizwa nani muflis, atasema muflis ni mtu ambaye kwamba amefilisika, hana lolote, anaweza sukuma siku moja, siku mbili, tatu, bila chochote ndani ya nyumba yake, hajala lolote. Hivi ndio vile walivyomjibu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala innal muflisa, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawajibu akiwaambia, innal muflisa min ummati, muflis katika umma yangu, man yati yawma alqiyamati bisalatin, muflis katika umma hii, man yati yawma alqiyamati bisalatin, ni yule ambaye kwamba ataletwa siku ya Kiyama, atakuja siku ya Kiyama bisalatin, atakuja akiwa ameswali sana, mashaallah, amefanya sala za fardhi na sala za sunna, sala alizokalifishwa na zile yeye mwenyewe alizojifanyia yeye mwenyewe. Hapa Rasulullah anaanza kumfasiri muflis huyu, anaanza kuelezea muflis ni mtu aina gani. Anasema almuflis man yati yawma au man yu'ta au man yati kadhalik, yule atakayeletwa ama atakayekuja siku ya Kiyama bisalatin wa siyamin wa zakatin, ni yule ambaye kwamba atakuja na ibada ya sala, mashallah, kisha atakuja na ibada ambayo kwamba ni ya funga. Amefunga funga za fardhi, funga ya Ramadhan, funga ya kunadhiria, zote hizi amezifunga, na amefunga kadhalika sunna ambazo kwamba ni za saum. Amefunga yaumul khamis, amefunga yaumul ithnain, amefunga ayyam at-tashriq, amefunga ayyam al-bayd, zote hizo amezifunga. Ameenda kufanya ibada ya hija, ametoa zaka, amelisha maskini, amefanya kadha na kadha. Lakini wayati qad shatama hadha, na mtu huyu kadhalika aje siku hiyo ya Kiyama mbele ya hisabu, qad shatama hadha, alimtukana huyu, we kadha na kadha, alimtukana matusi aina yote, bora tu inatambulika kama ni matusi. Muda mwingine wazambua na mtu una ilmu wewe, lakini kiuhakika amekutukana. Madamu kwamba ni ibara inayotumika kwamba ni matusi, qad shatama hadha, huyu ndio muflis. Man yati yawm alqiyamati bisalatin wa zakatin au wa siyamin wa zakatin wa yati qad shatama hadha, yuaja na ibada zote hizi mutanawia, ibada hizi sampuli tofauti tofauti, lakini kuna siku alimtukana huyu. Wa qadhafa hadha, na kaja siku aliona afurahishe watu, manake yeye ni mwanahabari, aliona afurahishe watu ili apate kujulikana kwamba yeye anafahamu mambo. Aliona afurahishe watu ili kumsingizia ndugu yake, kaba fulani mimi nilimuona na macho yangu, na inna lillahi, hukumuona na macho yako. Almuhim, niposa mpaka wa leo mashia ambao hakuna viumbe ambazo kwamba ni viovu katika ardhi hii Kama Shia, alayhim min Allahi ma yastahiqun. Hakuna viumbe ambavyo kwamba leo hii vinaharibu miji ya Kiislamu kiaqida, vinaharibu miji ya Kiislamu kwa amani, vinaharibu vijana wa Kiislamu kama Shia. Hii ndio haki. Mpaka wa leo wanabaki na kauli yao kwamba Nana Aisha huyu ni mzinifu mpaka wa leo, pamoja na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsafisha Nana Aisha radhiyallahu anha, lakini mpaka wa leo wao, na ndiposa miongoni mwa akwali zao mbovu zaidi walichosema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kando na kwamba utume si wa kwake, hiyo si katika akwali mbovu walizozisema. Shia walifika kauli ya kusema ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama la budda an yunaddaf, kwamba hapana budi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kusafishwa, lazima apitie process ya usafi, manake alilala na mzinifu. Hawa ndio mashia ambao kwamba leo katika Waislamu wanawaona kwamba wako na vazi la Kiislamu, walakin kiuhakika asluhum min alyahud, asili yao wao ni katika Mayahudi. Abdullah bin Saba asili yake hakuwa Muislamu wala hakukiri kuwa Muislamu, bali anatambulikana kwamba yeye ni Myahudi. Kwa hivyo ni yule ambaye kwamba atakuja siku ya Kiyama akiwa amemtukana huyu na ikiwa amemsingizia huyu kwa jambo fulani. Wa akala mala hadha, na kadhalika ni yule ambaye kwamba atakuja siku ya Kiyama akiwa amekula mali ya huyu au ya mtu. Wasafaka dama hadha, na akamwaga damu ya huyu. Na hii ndiyo mbinu ambayo kwamba wako nao makhawarij, ambao kwamba wanahalalisha damu ya Muislamu. Wakiona Muislamu pengine amefanya kabira min alkabair, huyu shingo yake halali, pop, wanakuchongesha inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Uislamu ilikuja kuwapa hata wanyama haki, itakuwaje leo mwanadamu? Kwa hivyo ni yule ambaye kwamba atakuja siku ya Kiyama akiwa amemwaya damu ya huyu, wa daraba hadha, na kadhalika akajiona pengine ana nguvu akampiga ndugu yake huyu. Fayu'ta hadha min hasanatihi. Na hapa ndio makanu shahid ya dhulma ambayo kwamba ametukataza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya miezi hizi. Thimari yake ni ipi? Alayhi salatu wassalam, huyu anasema huyu ambaye kwamba atakuja siku ya Kiyama, mataleto siku ya Kiyama akiwa ameswali sana, amefunga sana, ametoa zaka sana, mashaallah, lakini analetwa akiwa amemtukana huyu, amemsingizia huyu, ameingilia heshima ya huyu. Na leo Waislamu wanakoseana heshima baina yao. Leo hata baina ashuyukh wa baina ad-duat wanakoseana heshima baina yao, bali wao ndo wanastahiki kuonyesha heshima baina yao, wao ndo wanafaa waiadhimishe hii ilmu. Lakini leo baina ya maduat wanasubiriana tu kidogo, pengine shekhe akosee hadithi katika ametoa haraka hii ameiweka pale, au pengine katika masaili ya nahwia, au pengine katika masaili ambayo kwamba ni watu wanaweza rekebishana, mengine hata si masaili ya kiaqida, lakini mmoja anasubiria tu akosee akatafute publicity ya kumradi mwenzake. Hii ni dhulma unamfanyia ndugu yako, hata pengine hujamkadimishia, hujampatia nasiha, hujamuelezea, unaenda kumdhulumu mbele ya watu. Kisha Huendi kurekebisha, bali unaenda kumdhulumu. Fulani huyu ni jahil, fulani huyu ni kadha, fulani. Hii ni haki ya mtu unaichukua. Na Uislamu imekuja kuhifadhi heshima za watu. Uislamu imekuja kuwakirimu watu. Kwa hivyo ni yule ambaye kwamba atakuja na hizi ibada zote kisha ataletwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hizi vitu ambazo kwamba alizojifanya kwa haki za watu, alizowadhulumu watu. Ima amedhulumu mtu kwa kumtukana, amemdhulumu mtu kwa kumsingizia, amemdhulumu mtu kwa kuchukua mali yake, wa hakadha, ama amemwaga damu yake kwa njia moja au nyingine. Kipi kinachomtokea siku ya Kiyama? Na ni siku ambayo kwamba duniani utaungana, utafanya utakachofanya, tumia pesa zako alizokuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unashindwa kutoa zaka, unashindwa kusaidia maskini wenye kuomba, lakini kuungana kwenye koti utaungana, kwenye station utaungana, lakini siku hii ambayo kwamba unapatikana uko guilty na madhambi yote haya, hakuna hilo. Na ni lipi ambalo kwamba litakachochukuliwa? Ni yale ambayo kwamba ulikuwa ukiyachuma hapa. Ad-dunya mazra'atu al-akhirah, dunia au dunia hii ni shamba la kulimia ili kuvuna siku ya Kiyama. Kwa hivyo kama hautovuna kwa wema, hautofanya matendo mema, hautojikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taat, na ukajiweka mbali na maasi, siku ya Kiyama hii ndo athara ambayo kwamba utakaopata kwa yule mwenye kudhulumu, kwa dhulumu watu. Fayu'ta hadha min hasanatihi, anapewa huyu ambaye kwamba uliyemdhulumu au yule ambaye kwamba aliyedhulumiwa mema yake, yanachukuliwa mema yako anapewa huyu uliyemdhulumu. Na hii ndio hasara kubwa ambayo kwamba wengi watakuja kuipata siku ya Kiyama. Tunaswali sana lakini tunakosea sana kwenye haki za watu. Tena huu ndio uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata wanyama ambao kwamba waliopigana baina yao watafanya uadilifu, Allah atawafanyia uadilifu baina yao. Hata wale ambao kwamba waumini ambao kwamba watapita kwenye sirat wakaingia janna, watawekwa baina ya janna na nar, wafanyiwe tena mizan ya qisas, kila mmoja amlipizie mwenzake kile alichofanyiwa. Hata kama baina ya maulama wamekhilafiana, je, baada ya hapo bimaana kwamba wale watakaopatikana wataingia motoni tena? Kuna wale wanasema la, bali hiyo tu ni mizani ya kulipiziana ya qisas, na wakishafanyiana khalas wataendelea kubaki janna kwa janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi nnari. Kisha baada ya hapo yakishachukuliwa mema yake, anapatiwa huyu aliyemdhulumu, kama kuna mwingine anapatiwa mwingine aliyedhulumiwa kadhalika, katika mema ya yule aliyedhulumu, akija kwa mizani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha fa in faniyat hasanatuhu, zitakapoisha mema yake yule aliyedhulumu kwa haki za watu, qabla an yuqda ma alayhi, kabla hajahukumiwa kwa yale aliyokuwa nao yeye, ukhidha min khatayahum, wale huyu jamaa aliyedhulumu yameisha mema yake, yashachukuliwa chukuliwa. Huyu ndio muflis ambaye anamzungumzia alayhi salatu wasalam. Yanachukuliwa mema yake, yanagawanyishwa kwa watu. Mema yameisha sasa, awatu waingie kule anapoenda, la, bali sasa yanaanza kuchukuliwa maovu ya wale waliodhulumiwa, maovu yao anabandikizwa. Pamoja na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba hakuna atakayebeba mzigo wa mwenzake, La taziru waziratan ukhra. Lakini huyu jamaa atabandikizwa mizigo, atabebeshwa mizigo ambayo kwamba sio ya kwake, maskini ya Mungu. Kisa na mkasa ni dhulma. Ibadullah, tuko katika hizi miezi mitukufu mitatu yake zinaambatana na moja ambao ni mwezi wa Rajab. Tusidhulumu nafsi zetu. Imma ukaidhulumu nafsi yako kwa shirki, ukaidhulumu nafsi yako kwa maasiya, na huenda pengine ukaufahamu, na hii ndio hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kutukuza baadhi ya vitu juu ya vingine, hasatan zama. Wangapi katika watu ambao kwamba wanaongoka ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa utukufu wa Ramadhani? Lini ulimwona mtu ambaye kwamba anakwambia yeye hawezi achana na miraa mchana wa Ramadhani au mchana wa siku ya Ramadhani akichonga akila miraa? Lini ulimuona mtu ambaye kwamba alikuwa anasema hawezi acha, ana kiu ya sigara, akiamka asubuhi alfajiri ashavuta sigara, ikifika saa 4 ashavuta sigara, na muda mwingine wengine hata haipiti saa ashawasha nyingine kwenda nyingine. Lakini mwezi wa Ramadhani anaachana nayo. Kwa nini? Utukufu wa Ramadhani. Maanake Ramadhani umeelezewa utukufu wake, haki ya kuelezewa. Pale Muislamu anapojifunza na kufahamu utukufu wa miezi hizi, huenda ikawa ndio sababu ya yeye kuachana na maasiya, akaepukana na maasiya katika maisha yake yote, kama kuachana nayo. Na hii ni fursa ya miezi mitatu zimefuatana, Dhulqa'dati, Dhulhijja wa Muharram, shahrullah. Miezi mitatu imefuatana yote mitukufu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tusidhulumu nafsi zetu, na tumetaja hizo anwa'u dhulm. Ni Muislamu mwenyewe kuifanyia kazi, ni Muislamu kunuia ndani ya miezi hizi mitatu utashikamana na sala, ndani ya miezi hizi mitatu utakithirisha kutoa sadaka, ndani ya miezi hizi mitatu utafanya kadha na kadha na kadha na kadha, utakuwa na barnameji ya khairat na utakansel barnameji ya shurur, barnameji ya shari, na huenda nia yako hiyo ikawa ndio sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukuongoza na Allah subhanahu wa ta'ala kukuweka katika njia ambayo kwamba iliyokuwa sawa. Huenda ikawa hii ndio sababu ya wewe kuongoka